Tukiendelea mtazamaji, ni kwa serikali inadhamiria kupata suluhisho la kudumu kwa athari za ukame wa mara kwa mara pamoja na kuinua viwango vya maisha vya wakazi wa maeneo kame.
Waziri wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na maeneo kame Rebecca Miano amesema serikali inaendelea kutekeleza mipango ya kuwanusuru watoto na wanawake wajawazito katika maeneo kame ambao wanakabiliwa na baa la njaa.
Akiongea wakati wa uzinduzi wa mpango wa kijamii wa kukabiliana na ukame uliofadhiliwa na Jumuiya ya Ulaya kwa kima cha shilingi bilioni 1.7, waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na maeneo kame Rebecca Miano amesema mradi huo utaziwezesha jamii hizo kuhimili athari za mabadiliko ya hali ya anga. Miano alisema serikali ya taifa na zile za kaunti kwa ushirikiano na washirika wa maendeleo imeimarisha mikakati ya kulinda vitega uchumi vya jamii zilizoathiriwa.
We do hope that the long rains will improve availability of pasture, thus reducing livestock mortalities, which we have witnessed in the recent past.
Waziri mwenye mamlaka ya juu Musalia Mudavadi alisema serikali itajenga mabwawa 1000 katika maeneo mbalimbali humu nchini kupitia na ushirikiano na sekta ya kibinafsi ili kuongeza uzalishaji wa vyakula.
We have committed to build a mixture of 1,000 dams and ponds across the country over the next several years.
Hali kadhalika serikali imetenga shilingi milioni 650 zaidi kuziwezesha jamii zilizoathiriwa kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Khalid Abdullahi, Darubini.